Na hapa tupo katika kata ya Maguha na hawa ni mashabiki damdam kweli kwa Yanga na Simba kama ambavyo mmeshuhudia katika vibe la soka. Jamaa anasema kwamba leo Yanga lazima waondoke na 3-0, na wasipopigwa 3-0 yeye ametoa simu hii hapa ichomwe moto. Na mheshimiwa hapa kutoka wananchi, mwananchi damdam anasema kwamba yeye ameweka uwanja huko uwanja na wanaondoka na 2-0, la sivyo uwanja huu tunauza ama nini?
Sio wanakufa. Yaani huo sio unauzwa. Ila tunautupa barabarani unapigwa, yani unagongwa pale pale na tairi la gari tunaiona.
Au sio? Mheshimiwa, hebu naomba utusaidie kuamua hii kesi.
Lakini haya ni matokeo yako mfukoni. Unajua wana Yanga wale wanapenda sana mambo ya majigambo mijigambo fulani. Hii ni dabi ya Kariakoo. Na kama ni dabi hii, sasa yeye asijiamini, ajiamini tu kabisa moja kwa moja kwamba Simba watakufa, mimi nitatupa simu.
Lakini si anazungumzia kikosi.
Hapana, kikosi chake bora bure, hadi kokote.
Wewe mwambie hata kutajia first 11 yake ya Simba naijua ipo ipo.
Mimi siwezi kuitaja wala siwezi kufanyia nini.
Mwambie huyo. Ana
Mimi siwezi kujigamba wala wako bure, vizuri bure na bado wanakuja hizi.
Kuna yao yao kwao uwanjani. Unavyojua kikosi chetu sisi.
Mimi
Jinsi unavyoona hapa vijana kama sisi tutapiga pool table hii. Ila leo wananchi lazima wape 3-0 leo. Bila mashaka yoyote kikosi unavyoona pale nyuma tuna beki wetu si Fundi Maloni au sio?
Ukuta wa Yeriko.
Ukuta wa Yeriko baba. Leo kupiga wananchi leo kama deni.
Sikia sasa. Iko hivi, mheshimiwa anasema kwamba issue kubwa ni kikosi. Yaani hapa tuzungumzie historia. Kikosi, je, kikosi
chako kina ubora gani kwenye ligi ya NBC?
Kama mimi nilikuwa naanza kwenye ligi kwenye CMBC. Sitaka NBC. Sawa. Sikatai. Kikosi changu mimi kiko
Leo 2-1.
Kiko bora sio sisi
mimi mpira sisi mpira tunacheza
Au sio?
Lakini wao wanacheza mpira sisi tunacheza mpira kokoto. Yaani mpira kokoto ila kushinda kuko pale pale.
Au sio?
Yaani mpira kokoto kushinda kuko pale pale. 2-2 bila haipati hata cha.
Wewe Simba Yanga? Huyo hapa bwana mrembo wa wananchi. Mrembo mwananchi hapa.
Leo
Tuko kata ya Maguha na hii ni Asili TV Online. Vibe la soka hili hapa linaendelea. Steven Jesalu, dada tuambie. Mwananchi, leo ni dabi. Simba na Yanga. Unaona nini hapa?
Leo naona hadi leo hatari.
Au sio? Wewe unaweka nini? Kuna mtu ameweka uwanja hapa.
Mimi naweka hata gari, hata nyumba naweka leo.
Unaweka gari hata nyumba
Yaani
Mwingine huyu hapa, mwingine yule bwana. Wewe mwana Simba.
Leo.
Njoo mwana Simba.
Yaani leo mbili.
Wewe mwana Simba.
Lazima tupige mtu.
Sikiliza. Kama wewe Simba, oya mwananchi. Njoo hapa. Kama wewe Simba, tuambie kwa sifa gani ambazo wewe unaweza kujivunia?
Kwanza Simba ya kwanza sisi hatujakuwa kwenye ligi. Simba ya kwanza mimi na kikosi bora sio huyu. Huyu kafungwa huyu. Unasema nini?
Sasa huyu kazungumzia ubora wa kikosi cha sasa, sio historia.
Sisi wa kikosi tupo vizuri sana kuliko hata hao. Sisi hatujafungwa. Sasa bora hapo nani mzee?
Tajia kikosi kimoja
Tumetoka kugonga mbili ya wajuzi hapa.
Kapigwa na Yefu, kapigwa na Yefu leo Simba
Uliza
mume wake sisi tumemuoa.
Mama,
Hiyo ya zamani hiyo. Hiyo ya zamani hiyo. Hiyo ya zamani hiyo. Ya sasa hivi angalia.
Mama, mwananchi au mwana Simba?
Mimi mwana Simba.
Mwana Simba, labda kidogo utawatetea hapa mama. Kuna mwananchi ameweka kiwanja, yani bonge la simu, anasema kwamba leo Simba hambanduki.
Yaani huyo nakwambia kabisa, yani kakosea. Yaani nakwambia hivi, Simba mnyama leo anaua watu. Yaani ukisikia Simba leo ikiingia uwanjani, Simba inatisha.
Sana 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 sana.
Simba inatisha, unaambiwa Simba Mnyama mkali.
inatisha.
Walipi?
Tunawaua.
Walipi labda? Wewe mwananchi anasema kwamba leo Simba anaua. Kwa lipi? Yani kwa sifa zipi? Kwa vigezo vipi?
Yaani kwa sifa sasa hivi bwana, kwa kikosi. Sasa hivi kikosi kipo vizuri Yaani kuliko Yanga.
kuliko Yanga.
Yanga sasa hivi wamepoteka. Sisi tuko vizuri Simba.
Hata Waarabu wenyewe walipata tabu sana Waarabu.
Au sio?
Waarabu wenyewe walipata tabu.
Yaani sasa hivi
Kwa hiyo leo mpira leo tutacheza kama ule tulicheza na Waarabu.
Waambie.
Tutacheza kama tulicheza na Waarabu. Sana sana.
Yaani mnyama leo utamuona ndani ya uwanja, utamuona anapofanya.
Sisi ni wanafainali wa shirikisho. Nakutajia kikosi changu leo, naenda kuanza kwanza na Diarra. Namba 2 anamaliza huku.
Yao yao kwasi. Unamjua huyo? Namba 3 huku. Anacheza Lomalisa, lakini hiyo Lomalisa anakaa sana. Anaingia mtoto kutoka Morogoro, Kibwana Shomari. Namba 4 pale anamaliza. Ah, huyo jamaa achana naye kabisa.
Nani?
Huyo anaitwa Baka. Huyo sijui kapitia juu, usipite chini. Pita juu, utafuta ndege helikopta kakodi pale. Sana. Namba 6 sasa tenki, unajua tenki? Haya matenki ya nani haya Moges unajua? Yale hilo tenki la mafuta. Yaani kulimaliza mafuta mpaka yaishe. Ah, wewe utafanya nini? Alidi ya ucho anamaliza namba 6. Namba 7 sasa. Wewe unamjua hadi sasa hivi namba 7 Yanga nani? Muulize hata mwana Simba. Hawaelewi, wanajiuliza Max anacheza namba ngapi? Max mbona eleweki kila sehemu yupo, namba 2 yupo, namba 3 yupo, namba 4 yupo, namba 5, namba 6. Hawamjui anacheza namba ngapi? Yule namba 7 sasa leo anatokea kule kule. Namba 8 nakumalizia mtoto kutoka hapo tena Zenji. Unamjua nani sasa? Mudasiri haya anamaliza namba 8. Namba 9 sasa mtoto mdogo anaitwa Clement Julius. Namba 10 sasa. Mama yangu. Namba 10 sasa. Mr. Hat-Trick unamjua? Aziz Ki. Sasa huyo namba 11 mama yangu mimi simtaji. Kocha wa Azam alivyoona tu mambo yamebadilika akasema jamani, Chapu mkabeni wewe hivi. Yaani kaonyesha hivi. Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua. Leo wanakufa hivi.
Jamaa anajifanya kama anapiga biti sana, au sio? Sasa Simba yuko wapi atupe kikosi?
Mimi nipo. Namba 1 yule yule kajulikana yule yule Ali Salim. Namba 2 kama kawaida Shomari Kapombe Baba Esther unamjua na Huku Shabalala baba huku.
Twende. Twende.
Eno Kinonga.
Twende.
Bata iliko pale. Namba 6 pale. Yule yule mzee wa nani wa ukata nani? Wa saa 6 usiku na namuelewa. Airport. Namba 7 sasa. Baba hilo lijitu hilo. Sasa unalijua. Essomba Onana. Namba 9. Baleke baba yupo. Namba 10 Saido. 11 Chota Chama Mwamba Lusaka.
Umetuambia goli mbili. Nani anaanza?
Baba. Baleke.
Anafunga goli la kwanza. La pili Anafunga goli la pili.
Chama. Mawili hayo yanatosha, mawili tu.
Na
Watatu offside, watatu offside.
Wananchi huyo.
Goli la kwanza tunalipata kwa nani?
Goli la kwanza wanafungwa na mtu yani wasiomtarajia kwanza. Cha kwanza hawamtarajii aliyefunga goli la kwanza. Yaani wenyewe hawamtarajii wala hawamwazii kama anaenda kufunga. Leo goli linafungwa na mtoto mdogo, mtoto mdogo. Clement Mzize anaweka goli la kwanza. Goli la pili anamaliza yule Mr. Hat-Trick, unamjua Mr. Hat-Trick?
Stefano Azizi.
Yule pale anakwambia sisi sio milima, tutakutana. Sisi ni people, tutaonana. Uliza nani sasa huyo? Mzee wa left hand, unamjua left hand nani? Sio good hand, ah, left hand. Huyo ni Aziz Ki. Lazima waweke Aziz Ki, ile yote lazima waweke. Aulize Azam.
Tunawatingia huku.
Walisema Azam watatumaliza sisi, uliza tumewafanya nini? Sisi wakubwa, sisi ni wakubwa wa nchi, sisi ni wakubwa. Unalijua hilo
kwanza jina lenyewe. Jina lenyewe
Tanzania timu kubwa Yanga Afrika.
Unasikia? Sikia.
Nani anayejua hilo?
Mimi sisemi sana. Mimi sisemi sana. In short tukutane dimbani. Hii ni Asili TV Online na mimi ni Steven Jesalu, tuko hapa kata ya Maguha. Hii ni vibe la soka. Kwa pamoja tuseme vibe la soka ama nini?
Vibe la soka.
Ama nini?
Vibe la soka.